Kwa jina naitwa Asha Amosi, ndio mwenyekiti wa chama hiki ambacho leo tumekusanyika mahali hapa. Ni chama ambacho leo tunaazimisha miaka 3 tangia tumeanza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uweza wake mkubwa, ametusaidia tumeweza kufika siku ya leo. Ni chama ambacho kwa kweli wanawake tunajituma, wanawake tunafanya kazi kwa bidii. Ni chama cha kusaidiana. Kwa mfano kwenye harusi, mtu akiwa na matatizo mbalimbali, kwa mfano misiba, kwa kweli tunasaidiana, tuko pamoja. Alafu tena ni chama ambacho tunaenda kuwaona watoto yatima, tunaenda kuwatia moyo, tunawaona wajane wanaokuwa wamefiwa na waume zao, tunaenda tunawaona. Kwa kweli ni chama ambacho tunajituma sana. Ni chama ambacho kwa kweli kinamshukuru Mungu kwa hapa kilipofika. Tunawakaribisha wanawake, yoyote anayependa kujiunga na sisi tutakuwa pamoja naye. Ni chama ambacho hatuna ubaguzi, mara nyingi tuna upendo, tunapendana sisi kwa sisi bila kubaguana. Hatubaguani kwa makabila wala hatubaguani kwa kitu chochote. Atakayekuwa tayari kuingia, tuko tayari kumuingiza. Ni wanawake tunaopeana semina mbalimbali, hasa semina za maisha, semina za utafutaji, tunatiana moyo, kwa sababu kuna wanawake wengine anapokuwa ni mjane, amefiwa na mume wake, mara nyingi sana wanavunjika moyo kwa kuwa amefiwa. Kwenye swala la utafutaji hela anarudi nyuma. Ni chama ambacho hata wajane huwa mara nyingi tunawatia moyo, tunawashauri kwamba waendelee kupambana. Unapokuwa mjane umefiwa na mume, si kwamba ndio mwisho wa kuishi. Unatakiwa uendelee kutafuta hela kama wanawake wengine na uwe na maendeleo. Unaposema mimi ni mjane siwezi kutafuta hela au siwezi kufanya maendeleo yoyote, tutakuletea wanawake wajane ambao wamejenga, wana maisha mazuri, si utazungumza nini? Kwa hiyo tunashauri wanawake wote wapige kazi, wasitegemee waume zao. Kama mtu ana mwanaume, tuna kwenye semina zetu tunafundisha aendelee kumheshimu mume wake bila kumbagua. Kuna wanawake wengine wanadharau waume zao wanapokuwa wamefanikiwa wana hela. Kwa kweli umoja huu tunakaa na wanawake wenzetu kuwaeleza waume zenu muwaheshimu, muwatii, kwa sababu mna hela. Msiendelee kuwadharau waume zenu kwa sababu ya hela mlizonazo. Muwaheshimu waume zenu, muwatii bila kuwabagua. Ionekane ni wanawake ambao mnaheshimu ndoa zenu bila kuleta utofauti. Na kwenye semina zetu mara nyingi tumefundisha kwamba mwanamke unatakiwa uwe na msimamo katika utafutaji, usiwe ni mwanamke ambaye unaanza kuwa lele mama. Hapana. Kwenye semina hizo sisi tumeweza kufundishana kwamba inatakiwa tupige kazi. Mwanamke fanya kazi, na vile vile umshirikishe na mume wako kwenye kazi, usimbague, usimdharau mume wako hata kama hana kitu. Pesa ulionayo ndogo, mfanye wote biashara. Tunapinga sana kumdharau mume wako, kwa sababu yule ndio mume wako na ndiye anayechangia wewe upate baraka ya kupata pesa. Tofauti na wanawake wengine wanadharau mume zao wanapokuwa na hela. Sisi kwenye vikao vyetu tunapinga. Mimi ndio mwenyekiti wao, nawaambia hapana, waheshimuni waume zenu ili mpate baraka. Unapomheshimu mume wako unaendelea kupata hela, lakini vile unapomdharau mume wako, Mungu anaweza akachukua hata kile ambacho unacho. Kwa hiyo mara nyingi sana tumefundisha vitu kama hivyo kwenye semina zetu.
Natambulika kama Fatuma Mwafinga. Mimi kama mwanachama namshukuru Mungu kwanza kwa umoja wetu kwa kutimiza miaka 3. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hakutuacha. Tumeenda kufanya vizuri, tumeshikamana na umoja wetu, tuko pamoja, tunashirikiana katika mambo mengi. Mimi nadhani ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Niseme asante kwa yote. Sina zaidi ya hayo. Ila sasa napenda kuwakaribisha kina mama wenzetu kama wako huko, tunawakaribisha waje wajiunge. Pia hata wakina baba nao tunawakaribisha waje wajiunge na kikundi chetu.
Natambulika kwa jina Elizabeth Charles. Ni kweli leo ni jubilei ya kikundi chetu miaka 3.
Njema sana kulingana na mafanikio, na pia tunamshukuru Mungu kwa hatua tulizokuwa nazo. Ni kikundi ambacho hakibagui mtu, hakibagui kabila, wala hakiangalii jinsia yoyote. Wanaume, wanawake, wote tunakuweko kwenye kikundi hicho. Tuko fresh na tuko free sana katika kikundi hicho.
Naitwa Yusta Thomas Mwaitete.
Asante. Tunaona leo ni siku special hasa ya kikundi chenu kutimiza miaka 3. Hili pengine wewe kama mwanachama wa kikundi hicho una neno gani kuhusiana na maadhimisho haya?
Maadhimisho haya kwa kweli tumeyapenda na ni mazuri. Nikiwa kama mwanachama wa kawaida, chama chetu ni kizuri, pia tunakipenda. Kwa siku ya leo nimefurahi maana tumeenjoy.